Sana, naomba nitoe hali halisi ya matukio tuliyokuwa nayo ya mimba za watoto kwa kipindi cha Januari hadi Mei 2021, Januari hadi Mei 2022. Januari Mei 2021 tulikuwa na matukio 49 na Januari Mei 2022 tulikuwa na matukio 13. Kwa hiyo niwaombe tu wadau katika kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wanaopata ujauzito na kuolewa wakiwa katika umri mdogo, tuendelee kusambaza elimu, tushirikiane kwa pamoja, lengo likiwa ni kupunguza au kumaliza kabisa matatizo yaliyopo katika mkoa wetu wa Geita.
Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, kila mmoja leo achukue nafasi ya pekee kabisa katika mjadala huu. Tunatokaje hapa tulipo, twende sehemu nyingine nzuri zaidi, ambako mtoto wako akienda shule una uhakika atarudi salama. Mtoto wako akienda kusenya kuni una uhakika atarudi salama. Na hata we mwenyewe kwenye ngazi ya familia uishi basi salama. Hakuna mapenzi yanayochanganywa na ukatili. Ukatili ukishaingia hapo hakuna upendo. Akili ni nywele, kila mtu ana zake, si ndio? Ukishaona hizo dalili, chukua hatua uweze kuwaokoa watoto, uweze kujiokoa mwenyewe na uokoe familia kwa ujumla. Tunaambiwa Geita ya dhahabu, utajiri na heshima. Utajiri na heshima ndani ya ukatili wa kijinsia inawezekana ikawa isiwe na maana sana. Tunahitaji utajiri na heshima pamoja na ulinzi wa mtoto na haki za mtoto na haki za kina mama na wananchi wote kwa ujumla. Mwisho ni shukuru serikali. Wamejitahidi kwa nafasi yao kuturuhusu kwa mfano sisi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupaza sauti kila wakati kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini kuna mifumo imewekwa na serikali kuanzia kwenye ngazi ya kata, mifumo ya kuwalinda watoto, mifumo ya kuwalinda akina mama, mifumo ya kuwalinda watu walio katika mazingira hatarishi mpaka kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo kwa hilo tuwashukuru sana, lakini tuwaombe waendelee kutushika mkono ili tunapojadili haya, tunapofikia maazimio, basi serikali pia yaunge mkono ili tuweze kuiona Geita yenye mwanga.
Na sisi tuliliona kwamba umaskini ni chanzo kikubwa kinachopelekea watoto wanapata mimba au wanapitia masuala ya ukatili wa kingono kwa kupewa ajira na wazazi wao, kwa sababu wazazi wanawatuma kwenda sehemu mbalimbali kuuza vitu mbalimbali kwenye kumbi za starehe na nini. Kama ofisi ya ustawi tuliliona hilo, tulichokifanya sisi ni kutoa nakala ya sheria ya mtoto kuanzia kifungu namba 77 kinachoonyesha ukatazaji wa ajira kwa watoto hasa kipindi cha usiku. Tulivyotoa hizo nakala tuligawa katika kata zote kuonyesha kwamba watendaji wa kata wanatakiwa wasimamie hiki kitu katika kata zao, watoto wasiende kwenye hizo kumbi za starehe au kufanya ajira ambazo haziruhusiwi kwa watoto.